Leo tulikuwa tuna tukio ambalo linaitwa ni Tanzania Digital Youth Summit, ambapo tulikuwa tuna mada inayosema economic opportunities on the digital space au on the internet, na tulikuwa tunajaribu kuwaongea na vijana wa hapa Dodoma, wengi wanatokea Chuo Kikuu cha Dodoma, kuhusu fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo katika mtandao, na ni katika jinsi tu ya kusaidia vijana kujua jinsi ya kuongeza thamani katika huduma mbalimbali kwa kutumia mtandao wa kidigitali. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma, pamoja na kwamba tuna educate, lakini pia mojawapo ya vitu tunavyofanya ni kushirikiana na watu wengine, particularly kutoka kwenye industry, ambao wanafanya biashara online, wana advertise biashara online, wanatengeza matangazo online, na ambao wameweza kufanikiwa kufanya hivyo. Na rai yangu kwa vijana ni kwamba wasibaki nyuma, kuna fursa ziko online, usisubiri ajira, wewe pambana, yale ambayo umefundishwa endelea kuyafanyia kazi na utaona utakapopiga hatua na taifa letu litaenda mbele.
Nimejifunza mambo mengi leo, ukizingatia sisi wadada ambapo tumebobea sana kwenye Snapchat, labda Instagram, na most tumebobea sana kuposti tu, kuposti, kujiposti wenyewe tukiwa tunaimba au tukiwa tunafanya chochote. Lakini katika hii conference nimejifunza kwamba kuna fursa nyingi za mitandaoni ambazo zinaweza kutupatia kipato sisi wadada tukajiendeleza. Kwa mfano, kuna knowledge share, kuna NBN, kuna apps tofauti ambazo zinaweza kusaidia kufanya huduma za kijamii na zikatuingizia hela. Kwa hiyo nawahamasisha wadada wenzangu tuamke, tuingie kwenye digital katika mitandao na tutafaidika.
Tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tumepata watu wengi ambao wamewiwa kuja kusikiliza tamasha hili, lakini tuna matarajio mengi japo yanatokea kila mwaka tamasha hili, lakini kwa mwezi ujao kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi wa 3 tutakuwa tuna mafunzo ndani ya jiji la Dodoma ambalo tutakuwa tunakutanisha vijana wengi zaidi kwa ajili ya kuwafunza mafunzo mengi ya masuala ya kidijitali, namna gani ya kubrandi biashara zao, lakini vile vile kukuza mawazo ya kibiashara. Na nadhani tunawahimiza vijana wengi haswa wa kike na wa kiume, tutakapoanza mafunzo hayo tarehe 1 mwezi wa 9, basi waje kwa wingi kwa kwetu sisi. Nadhani itakuwa ni fursa nzuri kwa ajili ya kukwamua kiuchumi na maisha yao kwa ujumla.